Kwa hiyo nikagundua kweli sio mtu wa namna hiyo. Na hata wenye kwenda kwenye viwanja sikumbuki kama mama yako ripoti hata siku moja amemkuta marehemu anajirusha. Ni mtu ambaye ni mzito sana wa mambo ya fujo fujo. Na ingekuwa kweli yupo hapa tungeona kwenye, unajua tena paparazi asingemwacha.
Sawa sawa.
Lazima wangemtoa kabisa. Yeah, ndio.
Ukiwa kama babu pia MZEE Chillo, tunaomba tupate hadithi, labda utuelezee ulikuwa unafarijika sana ukiigiza naye kwenye karakta gani kwa yeye na hayati Chris Mapunda.
Wewe sana nataka kuleta fitna. Mimi katika sini nilizo act naye act kama ni mke wangu. Yaani naonekana kama mzee mwenye kupenda wake vijana. Yeah. Sini nyingi nilikuwa nimeact naye namna hiyo.
Sawa sawa.
Ndio.
Pengo kubwa sana kwenye tasnia mzee wangu.
Sana sana sana. Hawa ni watu ambao walibeba kabisa tasnia na ni watu wa uhakika. Ninaposema uhakika ina maana kwamba ukimweka kwenye scene fulani, wewe mradi akubali. Akikubali bwana, yes, anaibeba vizuri sana. Tofauti unavyotegemea kabisa. Hata mtu unamtegemea anacheka sasa hivi, mara sasa hivi analia. Wewe unaweza namna hiyo? Ni shida, lakini alikuwa na analia ile ya kwikwi kabisa. Ya kwikwi kabisa ambayo unaona kama ni kweli sasa hapa.
Sawa sawa.
Yeah. Na mpange kwenye character yoyote ataifanya vizuri. Na ni mwepesi wa kushika script.
Sawa.
Yeah.
Kwa ufuatiliaji wangu mimi MZEE Chillo, unaingia katika shughuli nyingi sana. Shughuli za furaha MZEE Chillo nakuona mara nyingi, shughuli za misiba pia, nikihesabu tu kwa misiba iliyotokea kwa wasanii labda kwa miaka hii miwili, sikumbuki msiba ambao sijakuona. Nikikumbuka hata marehemu Dida Shaibu pia ulikuwa mstari wa mbele wakati jeneza linatolewa msikitini kupelekwa makaburini, ulikuwa mstari wa mbele sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kwenye hizi hali za wasanii, mikwaruzano, kugombana, za muda mwingine, najua ni sanaa na binadamu, haya mambo yapo, pengine kipi kifanyike au tujifunze kipi kwenye ile kuhakikisha wasanii tuendelee kupendana na ile ili kuwa kama mfano MZEE Chillo kuweza kuattend katika yote, angalia huyu msanii wa uimbaji, huyu msanii wa singeli, huyu bongo movie mwenzangu.
Kikubwa ni upendo. Upendo wenyewe ni ule wa kupendana kwa dhati. Sio kupendana kinafiki. Kinafiki ina maana wewe rafiki yangu ukiwa usoni kwangu. Ukitoka pale unajua yule jamaa bwana, yule jamaa hivi na hivi na hapana. Ile inaharibu sana uhusiano. Kwa sababu baadaye ukisikia huyu mtu ambaye ulikuwa unamzungumza naye vizuri hapa kakusema hivi na hivi, kitu kibaya sana kabisa. Tupendane kwa hali zote, aliyoko juu, aliyoko chini, tuwe kitu kimoja jamani. Hii dunia sisi tunaiona, tunazikana, haipiti wiki tunazikana. Sio kukaa. Haya tuzungumze kama alivyotuambia marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi kwamba maisha ni hadithi. Basi wewe fanya vitu vizuri, hata watu watakapokuhadisia wakuhadisia vitu vizuri. Unaona bwana, sio kwamba yule mzee alikuwa tapeli, yule mzee alikuwa muongo, yule mzee alikuwa anapenda mama binti, sio na kitu gani kitu gani. Hiyo iishie tu kwenye movie, kwenye tamthilia, lakini sio kwenye maisha halisi. Na usijifanye mzito. We maadamu aliyefariki ni mtu ambaye unamfahamu, haina haja kuwa awe tajiri, awe na anaelewana sana na we, hata adui yako nenda kamzike. Hata mtu mmegombana leo na MZEE Chillo amefariki jioni, na kuomba nenda kamzike. Kweli utakapofanya vile utajua hata ile moyo wako hautokusuta kabisa. Kuwa karibu, usitutumke, haya mambo sio ya kututumka na kadhalika. Mimi wasia wangu kwamba tupendane, tuondoane tofauti zetu zote, na ni kitu kinawezekana, si uamuzi tu, tuamue kwamba tunapendana, ndio
Sasa naomba hekima zako kwa hizi, tumalizie mzee wangu, tuendelee na harakati zingine za kimsiba hapa.
sawa.
Hekima zako kwenye hili, vijana ni maji ya moto sana babangu. Kwenye maji ya moto haya tushafanya interview na watu kadhaa hapa, wanasema wasanii wa muziki ni ngumu kuja kwenye misiba yetu, tofauti na sisi wasanii wa movie tunaenda kwenye misiba yao. Ukweli ni kwamba mpaka sasa hivi nazungumza naye hatujaona wasanii wa muziki kweli, maana wamesema ukweli kwenye hilo. Lakini sasa sijajua tuiweke kwenye upande wako sawa au hawapo sawa. Tuomba hekima zako.
Tuombe kwamba wahudhurie, tusifanye kama ni bifu jamani. Tuombe kwamba, kwa sababu kila mmoja kumuuliza atakuwa na udhuru wake wa kufanya. Tuombe kwamba tuwe kitu kimoja kuanzia sasa hivi, tuweke azimio hilo kwamba tushirikiane wote pamoja, na sisi pia tukiwa na tukio lao pia twende. Basi haina haja kuweka beef katikati, tuelewane tu.
Na wao watakuja, naamini watakuja. Kwa sababu siku yenyewe ni kesho.
Sanaa ni moja.
Kwa hiyo naamini watakuja. Ndio.
Lipi la kutuambia labda au la kumalizia?
La kumalizia jamani, dunia tuwe wa kweli. Tuwe wa kweli. Tugombanie maendeleo yetu, tupende amani na pia tuisaidie serikali kufanya kazi yake. Kazi yake iwe ni rahisi. Sawa jamani. Asante sana.
Shukrani sana mzee.
Asanteni sana. Okay.